Taifa hili na kwa maslahi ya serikali yetu, shughuli hizo zinasitishwa hapa kanisani, lakini na mpaka nyumbani tusione shughuli hizo zikiendelea. Lakini vile vile ni marufuku kufanya shughuli zote hapa. Tumesitisha shughuli hizo siku ya leo mpaka itakavyoamuliwa vinginevyo. Lakini sambamba na hilo, kwa kuwa kanisa hili limekuwa likitembea na katiba ya Pentecostal Christian Church of Tanzania, lakini imekuwa ikitembea na usajili wa Pentecostal Christian Church of Tanzania, utaratibu wote haukutumika na vinginevyo, hata maongezi namna kutambulisha ili kama ni tawi au sio tawi pia havijafuata sheria nchi. Kwa mantiki hiyo pia msajili wa vyama hivi vya kijamii, Wizara ya Mambo ya Ndani, basi tutamtaka ajiridhishe utendaji kazi wa kanisa la Pentecostal Christian Church of Tanzania, ajiridhishe na vile vile atawajibika kutueleza kwa nini usajili wake umekuwa kama anaugawa kama karanga au anaugawa kama Big G. Kwa nini ameenda nje ya mipaka ya nchi hii au serikali hii imempa nafasi ya kutumika kuwa na kanisa, lakini yeye anaenda nje ya mipaka hiyo. Kwa hiyo msajili wa vyama atafuatilia hilo kanisa kuona kwamba anaona namna ambavyo anafanya kazi na matumizi ya usajili na namna ambavyo wanatenda kazi na masuala mazima ya kanisa. Ndugu zanguni, kwa haya niliyoongea, bila kupoteza muda, kuanzia sasa muda huu shughuli zote mahali hapa zimesitishwa rasmi. Niwatake viongozi wa serikali ya mtaa kuanza kuratibu jambo hilo, lakini vile vile viongozi wa kata hizo mbili Butimba na Buhongwa kuendelea na haya niliyoongea, kuratibu na kuhakikisha hamna shughuli zozote zinafanyika. Lakini vile vile nakutaka OCD wilaya Nyamagana na timu yako kuangalia mahali hapa, hiki nilichokiongea kwa niaba ya serikali ya wilaya Nyamagana, kwa niaba ya kamati ya usalama wilaya Nyamagana, basi kinasimamiwa na kinawekewa mkazo.
Kiukweli mimi nimefurahi kwa sababu huyu mama ni mtihani kwetu. Kwanza alianza kanisa lake lilikuwa pale pembeni, akaanza na show ya kuleta wachawi. Wakaleta wachawi, ikaonekana wamefanyiwa maombi mule. Baada ya hapo wale wachawi waumini wakajaa na walitengana na mwanamke mwenzie. Mwanamke mwenzie alihamia Kiseke, yeye akabaki hapa. Lakini amekuwa na vitu vingi vya kiushirikina. Mimi kama nilikuwa mjumbe wa mtaa, kila tukija hapa tulikuwa tunaamua kesi, mara mavi anatoa wanaweka humo kwa watu kwenye mahindi, serikali ikae inamwachia mpaka tukawa tunamtoza faini. Lakini alikuwa na kiburi sana kwa sababu ana pesa. Bado hapa hapo anaandaa vitu, anasema yeye ni Zumaridi mwana wa Mungu, anasema yeye ni mwana wa Mungu, atamtoa Kanumba, mpaka mama Kanumba hapa ameshakuwa kama zezeta, kila siku anakuja sana. Atamtoa Nyerere, sijui atamtoa. Kiukweli tumefurahi serikali kuwasitisha hapa, na sisi tutaendelea wananchi kuja kuangalia, je, shughuli zinaendelea? Kama zinaendelea tutaenda kuripoti kwa mkuu wa wilaya. Utaratibu wa ibada, mimi sio muumini, lakini kwa kuwa tuko mtaani hapa, huwa wanakuja asubuhi kila siku. Kuna kina mama asubuhi hapa wapo wanafanya ibada, na wakimuona hata kama yuko kwenye gari, yeye anafungua kioo, wanapiga magoti kuanza kumsalimia. Wakishamaliza wanaondoka. Kwa hiyo utaratibu wa ibada nafikiri hapa kila siku watu wako hapa wanashinda hapa hapa.
Furahi sana kusikia kanisa hili limefungwa kwa sababu ya ibada zake ambazo si sahihi, maana hata Biblia hajui kuisoma yeye. Sasa ni ibada gani isiyosoma Biblia au kanisa gani isiyosoma Biblia? Mimi mwenyewe ni Mpentekoste, ni Free Pentecost, lakini tunasoma Biblia. Mbona yeye asomi Biblia? Na wakitaka kumkemea shetani wanaenda kulala kwenye matope, kwenye mtaro kule, alafu wanampiga shetani. Wakichelewa kila Ijumaa wanatoa shilingi 12,000 kwa ajili ya kuangaliziwa mambo yao.
Subscribe MCL Digital.